Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Elizabeth Charles tokea Kivule.
Ndio. Unatoka Kivule. Aha.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Mimi hapa nilipigwa kiuchumi, kanipelekea kuwa na madeni mengi karibia sawa, karibia milioni 18.
Ulipigwa kiuchumi ukawa na madeni mengi. Ndio. Milioni 18. Unateseka, huwezi kulipa. Nini kimetokea sasa?
Namshukuru Mungu nimelipa kirahisi kupitia mafundisho ya mahali hapa, lakini pia
Aha. Umemaliza madeni kirahisi.
nimemaliza, sidaiwi hata shilingi moja.
Ulikuja hapo ukiwa na madeni milioni 18.
Nilikuja milioni 18.
Piga Yesu makofi. Madeni ni ugonjwa ambao leo unakwisha katika maisha yako.
Debt is a disease that today will be finished in your life.
Utayamaliza kirahisi kabisa.
You'll finish them simply.
Sema madeni hayatanimaliza, nitayamaliza.
Say, debt won't finish me, I'll finish them.
Hayataniua, nitayaua.
They won't kill me, I will kill them.
Hayatanifilisi, nitayafilisi.
They won't make me bankrupt, I will bankrupt them.
Sikiliza.
Listen,
Kama kuna mtu atafilisika sio wewe, ni madeni yatafilisika.
if there is a person who will go bankrupt, it's not you, it's only debt that will be going bankrupt.
Tuambie, milioni 18 huna kitu cha kufanya. Nini kimetokea? Ulikuja kwenye maombi na ukasikiza mafundisho.
Nilikuja kwenye maombi na nikasikiliza mafundisho, nikafuata kama vile unavyoelekeza.
Aha. Ndio.
Namshukuru Mungu nimemaliza kirahisi kabisa kabisa.
Umeshamaliza kirahisi. Piga Yesu makofi. Aha.
Lakini pia nilipata kazi, nilikuwa mwajiriwa kampuni fulani, nilikuwa nimeajiriwa ni project manager kampuni fulani.
Ulikuwa umeajiriwa?
Lakini pia baada ya kuhudhuria hapa mafundisho, kwa unasema kama wewe ni bosi hakikisha na unaitwa bosi nyumbani.
Kabla
Kama unakuwa bosi kazini na nyumbani, uwe kazini.
boss kazini, au kama kuna mtu anaita boss kazini, hakikisha na wewe nyumbani unakuwa boss. Unafanya kitu. Aha, ukafanyaje?
Nikasikiliza ile neno la pia tena siku moja ukaa hapa ukasemaje kwamba kwa nini Wachina wanakuwa matajiri?
Wakiwa China.
Wanakuwa matajiri kwa sababu wana kama kuna kitu cha milioni wenyewe wanatengeneza cha 20,000.
Kama kuna cha milioni anatengeneza sura ile ile, lakini cha 20.
Cha ile wanabadilisha tu rangi au wanakoleza au nini. Nikalichukua hilo neno. Mtume, kesho yake nilinunua chupa mbili za chupa ya chai, nikakoroga uji, nikamchukua binti yangu tukaingia mtaani.
Binti yako wa nyumbani mkaingia mtaani.
Tukaingia mtaani, ilikuwa ni weekend.
Uji
Nikauza uji nikarudi na 25,000 nyumbani.
kwa siku 25,000.
Kwa siku moja.
Aha.
Kesho yake tena nikamwomba mtoto wa dada yangu alikuwa nyumbani. Nikamwambia naomba nisaidie binti yako, akanipa. Tukaongeza chupa, tukaenda, tukauza, tukamaliza. Nikaenda nikaacha kazi mtume, nikaona Sasa hivi mtume nimeajiri wafanyakazi 7 na ninauza chupa 8 asubuhi, chupa 8 jioni.
Ukaamua kuacha kazi. Chupa 8 asubuhi, chupa 8 jioni.
Sasa hivi siuzi mimi, nimeajiri watu.
Ndio hiyo, ndio hizo picha.
Sasa hivi siuzi mimi, nimeajiri watu wananiletea hesabu.
Sasa hizi wewe hauzi, wewe wanakuletea mahesabu.
Hapana, sasa hivi mimi ni bosi mtume. Naletewa hesabu asubuhi, naletewa hesabu jioni. Kwa wiki nakuwa na zaidi ya milioni 1 na.
Kwa wiki
Na nilikuwa nalipwa mshahara 600,000, lakini
600,000.
naitwa manager lakini mshahara mdogo, na ukifika mwisho wa mwezi ile hela imekatwa, hamna kitu. Tunagombana, ndoa hamna, amani hamna kwenye ndoa. Lakini sasa hivi mume wangu anasema yes, wewe ndo mwanamke niliokuwa nakutaka.
Yes. Njoo hapa, njoo hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Ulihudhuria kongamano la Jehova Jireh, ukasikia tunasema Wachina
Wanatajirika kwa sababu wakiona fursa wenyewe wanatengeneza cha 10,000 au cha 5,000.
wakiona wazungu wametengeneza kitu cha mamilioni kile kile, hata kama kinaharibika baada ya siku mbili.
Kwa hiyo mimi nilichobuni kwamba wauza uji wengi huwa wanashikilia yale makapu ya sokoni. Kwa hiyo
Ukajifunza wauza uji wengi wanashika makapu ya nini?
wengi yale ya sokoni. Kwa hiyo mimi nikaenda kununua makapu yale special, chupa zangu za nzuri, vikombe vyangu nzuri, sifanani na mtu, na mabinti wangu ni wasafi kama mnavyoona hapo, wamevaa apron.
Unaweza kuona hapo.
Na wanasale hapo walikuwa hawajazivaa.
Nani wanasali hapa hapa.
Wanasale
Okay. Na unaweza kuona pale, utashindwaje kunywa uji ule? Hata uwe na kiwango cha katikati au utashindaje kunywa uji ukitaka uji? Ameboresha tu wazo. Sema amen. Hello.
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 Sasa
Now,
kila mmoja,
everyone,
nimekuwa nikifundisha hapo, ukiwa mfanyakazi usikubali kuishia kazini
do not accept to end up in employment
mpaka wanakustafisha, manake wamekunyonya vya kutosha.
until they retire you.
Nenda sasa.
They've excluded a lot of things in you and then they tell you go.
Sina maana udharau kazi yako, waheshimu waliokuajiri, lakini akili yako ifanye kazi mara mbili
I don't mean you should despise your work. Respect those who hired you. But let your mind work double to the point that you reach you live with them in peace.
mpaka ufike sehemu uachane nao kwa amani, kwamba sasa na Mungu amenifanikisha, na unaachia kwa baraka, na wanakuacha na baraka na wanafurahia.
Now God has prospered me. You leave them with blessing and they are happy.
Sema amen.
Say amen.
Naongea na watu.
Am I speaking to somebody?
Naongea na watu.
Am I speaking to somebody?
Ndio.
Yes.
Hello.
Hello.
Haya, tuendelee.
Lakini pia mtume, sasa hivi watu wananijalia sana nyumbani kwangu, maana uji nakorogea nyumbani kwangu.
Saizi wanaanza
Wafanyakazi wanamiminika wanakuja kuomba kazi. Na mwanzo nilivyoanza nilikuwa nikiomba mtu, mimi nikauze uji. Mimi siwezi kuuza uji.
mimi nikauza uji hapa. Sasa anakataa.
Anakataa.
Saizi
Sasa hivi watu wanajaa kuja kuomba kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtamkie kesho na ajiri watu wengine. Na
hiyo ni kampuni kubwa na itazidi kuwa kubwa na itazidi kuongezeka. Sasa huyu sio manager, ni mkurugenzi.
She's not a manager. She's a CEO.
Sema amen. Leta mafuta. Bado endelea.
Lakini pia nilivyokujaga hapa 2020 nilikuja kwa mtoto wangu anaumwa.
Ulikuwa mtoto wako alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa, aliazoga Mloganzila, alipataga ajali, ilikuwa ni wakufa, lakini nilipofika tu hapa akapona. Na nilipofika hapa nikaandika maombi 12 kwamba Mungu anisaidie nizae, kwa sababu nilikuwa siwezi kuzaa, nilikatwa mirija ya uzazi mwaka Ya mwaka 2015.
Ulikuwa umekatwa mirija ya uzazi? Kwa hiyo ulikuwa huwezi kupata mtoto mwingine?
Siwezi kupata mtoto mwingine. Lakini juzi nikaandika kwamba Mungu naomba nifungue kizazi changu na niweze kupata mtoto mwingine.
Ukaandikaje? nipate watoto Nini kimetokea?
Kilichotokea juzi kati hapa nilikuwa naumwa kama miezi miwili iliyopita, nilikuwa nasikia ya kizazi kinanivuta sana, alafu sijawahi kutokaga mimi chunusi usoni maisha yangu yote.
Unaumwa? Zikatoka.
Nikaona alala zinatoka usoni, nikaenda kwa daktari akaniambia wewe homoni zimezidi hizo, uzae sasa, ongeza mtoto mwingine. Nikamwambia mimi siwezi kuzaa kwa sababu nilishakatwa mirija ya uzazi. Akaniambia hapana, si kweli, kapiga mionzi ya uzazi. Nikaenda nikapiga mionzi kwenye kizazi, nikamwambia mbona una mayai mengi, zaa. Nikamwambia hapana, siwezi kuzaa. Akaniambia mbona hamna mrija uliokatwa?
Wanaona mirija yote ipo.
Wanaona mirija yote, mbona hamna mrija uliokatwa? Nikamshukuru Mungu sana mtume.
Pigia Yesu makofi. Haya, unataka kuzaa?
Ya, nataka kuzaa watoto mapacha.
Mapacha.
Ya.
Nyosha mikono juu. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa watoto mapacha wawili. Amen. Nenda ukafanikiwe. Sema tayari.
Say it's done.
Amen. Leta mikono yako. Leta mafuta. Hiyo kampuni imebarikiwa kuwa kampuni kubwa na utaajiri tena, utaajiri tena, utaajiri.
That company is blessed. You'll hire and hire.
Nenda ukafanikiwe sana.
Go and prosper.